Mkapa halijakaa sawasawa ama liko sawasawa? Manake wadau sisi tumegawanyika, wengine washaanza kunyosha kidole kwamba vipi na kuwaje, kwa nini, vipi, tumekwama wapi? Yote hayo kila mmoja anazungumza lake, msikilizaji, lakini ujumbe wako ni mwingi kwelikweli, nami nauona hapa, lakini pia atasikika hapa George Magunga kama ilivyo kawaida, kwa uzuri kabisa kabisa. Lakini ukweli ni kwamba mnyama anaingia kama underdog katika huu mchezo, yaani mnyama ni underdog mbele ya Berkane. Quality of player, kwa maana ya ubora mchezaji mmoja mmoja, ukilinganisha, ukiweka kwenye vitabu, lakini pia uzoefu wa mashindano, mataji kwa ujumla wake, mnyama anaingia kama mtu wa pili ulingoni, si ndio? George Magunga,
Siwezi kuweka tiki kwenye maboksi yote ya experience na uzoefu naozungumzia ni wa kucheza fainali, lakini kwenye hizi hatua nyingine tofauti tofauti Simba sio mgeni kwenye hayo mashindano, na ugeni wake labda ni kufika kwenye hii hatua aliyofika, kwa maana hii generation ya sasa ama kizazi cha sasa cha kina Mpanzu, wakina Mavambo, wakina Kagoma, kwa sababu Berkane chini ya mwalimu huyu huyu ambaye wapo naye sasa wamecheza fainali msimu uliopita na walipoteza mbele ya Zamalek.
huwezi kuweka yote, unaweka boksi gani hapo Magunga? Yeah. Sahihi. Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tayari wanajua hiyo test ya kucheza fainali. Fainali inahitaji nini, kitu gani unapaswa kufanya, vitu gani unapaswa kufanya. Lakini so far nafikiri pia ni aina ya mechi ambayo inahitaji adaptation, kwa maana ya kuzoea ama kubadilika kutokana na mazingira husika.
Ndio.
Simba wanajua hilo, hata wakati wanaanza hatua makundi walikuwa wanajua inawezekana tukafika na robo, tukafika nusu mpaka fainali. Kwa hiyo ni lazima tu tunajua tutajiandaa vipi kuelekea kwenye hizo hatua, na kila hatua ni changamoto mpya katika maisha ya kawaida na maisha ya soka. Kwa hiyo naamini kitu ambacho anatofautiana sana ni ule uzoefu tu wa kucheza fainali, lakini in terms of quality mpaka Simba anafika fainali means kuna quality ipo pale.
Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia quality, nakwambia hata Simba wana wachezaji ambao wana uwezo wa kufit kwenye vikosi vyote viwili, wakacheza Simba wakacheza Berkane.
Ndio.
Berkane pia wana timu ambayo ina quality, yes, kwa sababu wameonyesha ubabe kwenye michuano ya ndani, wametangaza ubingwa mapema sana, lakini vile vile wameonyesha kwamba kutoka msimu uliopita kuja msimu huu wameimarika mara mbili, kwa maana kwamba msimu uliopita walifanikiwa kuingia fainali hawako.
Naam. Yeah.
Cha msingi ni kwamba unajua watu wengi wanaweza kawa na fikiria kwamba Simba anawaza sana Berkane kuliko Berkane ambavyo anawafikiria Simba. Na ukitaka kujua hii mechi ni ngumu katika pande zote mbili, angalia pressure iliyokuwa nje ya uwanja.
Yeah.
Utapata jibu la haraka na kutambua kwamba hii ni mechi ngumu kwa pande zote mbili.
Yeah.
Hii ni mechi ambayo kila mtu akimwangalia mwenzie anaona kuna mechi ya kucheza. Kwa hiyo ingekuwa ni mechi ya upande mmoja, isingekuwa na hizi pilika pilika nyingi za nje ya uwanja ambazo tunazisikia. Kwa sababu mmoja kama ni janja na uhakika kwenye hiyo mechi, huna haja ya kuanza kuweka pressure kubwa sana nje ya uwanja.
Yeah.
Lakini kuna pressure kubwa kwa pande zote mbili, kwa sababu kila mtu akimwangalia mwenzie anaona okay, nina nafasi ya kuchukua ubingwa, nina nafasi ya kuchukua ubingwa.
Yeah.
Berkane anaona okay, katika misimu 7, misimu 5 tumecheza fainali za shirikisho. Simba anaweza akawa anaona okay guys, mara ya mwisho sisi kucheza fainali ni muda kidogo. Lakini pia tumekuwa tukiimba sana hatua nusu fainali, kwa maana kwenye level ya Champions League. Msimu huu tumepata nafasi kwenye shirikisho, imetudondokea hii bahati na juhudi tulizoziweka kwenye mashindano, tupo hatua ya fainali. Maybe au labda tunaweza tukafanya jambo lolote la kihistoria, kwa maana tumefika fainali, lakini mafanikio ni kuchukua kikombe. Kwa hiyo kwa pande zote mbili kuna hiyo pressure, kwa sababu hata Berkane anaweza kanaona guys, msimu uliopita tumekosa kikombe na msimu huu tukikosa kikombe itakuwaje kwa uwekezaji tuliofanya.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi naona ni tricky kidogo mkai, na hata ukisema ni gawe asilimia, mimi nitatoa 50 kwa 50.
Yeah.
Yeah.
50 kwa 50 au uzalendo mbele sio Magunga ama yeah.
Sure kabisa. No, sizungumzie uzalendo kwenye uhalisia. Mimi sio mtu wa hivyo.
Yeah.
Nakwambia hivi kwa sababu naielewa Simba kwenye hii michuano, namna ambavyo wanakuwaga na picha mataswira tofauti kabisa.
Yeah.
Tumezishuhudia Simba za misimu miwili mitatu hapa katikati ambayo haikuwa sawa sawa, lakini Simba ambayo ilikuwa kufika robo Kwao ni jambo la kawaida, kwa maana walisha set hiyo standard.
Yeah.
Changamoto ya mashindano, usipojua njia ya kupita itakupa shida. Ukishajua ni nini unatakiwa kufanya kwenye mashindano haiwezi kukupa shida. Na ndio maana nakwambia wachezaji wengi waliopo pale Simba, kuna kundi la wachezaji ambao kwa haya mashindano kwao si wageni, kuna kundi la wachezaji ambao kwenye haya mashindano ni wageni.
Ndio.
Lakini hao ambao ni wageni tulitarajia labda wangekutana na changamoto kubwa kuanzia mwanzoni mwa haya mashindano, lakini wameclick. Why? Ni kwa sababu wameenda kwenye timu ambayo philosophy yao ni kufanya vizuri kwenye haya mashindano. Kwa hiyo timu haikusubiri wewe mchezaji unatakiwa upige hatua za haraka kufikia pale timu ilipo, na ndio maana unaona performance za wachezaji zimekuwa top.
Yeah.
Kwa hiyo nachokiona ni kwamba inapofika fainali, jana tulikuwa kwenye Joga Bonito, tukawa tunaongelea issue mechi fainali ya Coppa Italia, AC Milan na Bologna. Bologna alifungwa wiki iliyopita kwenye ligi magoli 3-1 na AC Milan kama sikosei.
Yeah.
Lakini jana Bologna ndiye ambaye amechukua ubingwa kwa margin ya goli 1. Kwa hiyo unapata picha gani? Ni kwamba fainali pia zinaenda na maandalizi. Quality peke yake, experience peke yake haikupi ubingwa. Maandalizi gani unayafanya?
Yeah.
Siku ya mchezo ni nini ambacho utakifanya? Hivyo ndio vitu ambavyo vinaamua ubingwa. Yeah.
Kwa hiyo unawatoa shaka kabisa na hofu wana Simba kwamba Simba inaweza ikapata matokeo ya ushindi kule.
Mimi yani kupata matokeo ya ushindi it possible mkai, inawezekana. Kuna kitu nilikuwa namwambia mtu leo, ni shabiki wa Simba. Alikuwa amenipigia simu mzee wangu mmoja hivi anatoka Somoro.
Mimi nina mashaka kidogo, Simba inabidi jidhatiti kweli kweli, maanake inawezekana mvua ya magoli ikamiminika kule bana, maanake Berkane ukijaa kwenye mfumo wao wanakupiga za kutosha.
Uko sawa? Uko sawa kwa Upo sawa kwa sababu
Maanake sije tukakumbuka yale 2019 zile 5-5, hiyo ni angalizo tu.
nafikiri Simba huko ametoka mkai.
Yote hayo yanawezekana.
Na kuelewa unachokizungumzia ni kwamba
Yeah.
Simba kama watawachukulia wenyewe kawaida wapinzani wao, maybe zahama inaweza ikatokea, lakini siamini kama Simba hapo kwenye level hiyo kwa sasa.
Yeah. Wamepita huko, pita huko.
Wamepita na I see, kitu ambacho naona kimeimprove zaidi kwa Simba ni confidence, hali yao ya kujiamini hata wakicheza ugenini.
Yeah.
Angalia performance yao msimu huu kwenye hii michuano wakicheza nyumbani na wakicheza ugenini.
Yeah.
Inawezekana kuna mechi walicheza nyumbani hawakufanya vizuri kama ambavyo walicheza ugenini.
Yeah.
Kama unakumbuka mechi ya Bravos, Simba ambao walishinda goli 1-0 hapo. Inawezekana kwenye makundi ile ndio performance mbovu Simba aliionyesha kwenye hatua ya makundi. Lakini nenda kaangalia mechi zao, hata mechi ambayo walifunga goli 2-0 na Constantine ugenini. Angalia performance yao. Kwa hiyo
Lakini Berkane ni next level bana.
yes, ni level nyingine, hatukatai.
Huwezi kuwafananisha.
Na Simba amewahi cheza na timu zaidi ya Berkane kwenye mashindano tofauti tofauti ya mataifa ya Afrika.
Yeah. Yeah. Ndio.
Simba amecheza na National Ahly, unanielewa?
Kabisa. Wydad.
Ye, Wydad Athletic Simba amecheza nao. Berkane mwenyewe pia Simba alicheza naye. Mwingine atakuja na hoja kwamba Wydad, Berkane huyu ni tofauti na Berkane yule ambaye alicheza na Simba wakati ule, na hata Simba ile ni tofauti na Simba hii ambayo iko finali kwa sasa.
Yeah.
Kwa hiyo bado ni mechi ambayo bado nakwambia kwangu mimi ni mechi ngumu kwa pande zote mbili.